Acha basi nitaongea na rafiki yangu tuone venye itakuwa kukuhusu, ila usikate tamaa, kwa sababu siku zote usiwahi kata tamaa katika maisha. Mazuri yako mbele yako shemeji.
Oh, vipi rafiki yangu, jambo?
Ah, rafiki karibu.
Umekuja saa ngapi?
Karibu rafiki, acha mimi nikukaribishe kwa sababu mimi ndio nimeshakaribishwa na shemeji.
Nasikia ukiongea na shemeji yako, ndio maana nilikuwa naangalia angalia mazao yangu huko, lakini nikasema acha kwanza nitaendelea na hiyo kazi baadaye.
Oh.
Kwanza nikamuone rafiki yangu huko.
Eh, tulikuwa tunasimulia tu kidogo tukusubiri.
Uko sawa lakini?
Niko sawa, niko sawa rafiki, niko sawa. Basi shemeji alikuwa ananijuza, aliniambia hapa shambani mko sawa na anafurahia kuwa hapa.
Lazima afurahie. Si unaona mazingira yenyewe ni ya kupendeza, hakuna jua.
Eh. Eh.
Huku ni mashambani, ni baridi tu.
Ila ndugu yangu, kuna kitu nataka nikusihi kuhusu shemeji yangu.
Kuna shida?
Hakuna shida, ila ni maoni tu natoa, si kwamba namuingilia maisha yenu sana.
Nakuelewa.
Shemeji itabidi umlilie, nikimaanisha umfanyie bidii katika maakuli, yaani mwili wake usije ukaporomoka.
Najitahidi sana.
Inatakiwa ujitahidi shemeji, na kama kuna shida ya maisha basi nijuze mimi rafiki yako, kwa sababu akufai kwa dhiki ndiye rafiki.
Nakuelewa. Ni kweli.
Sijui kama utambua hilo.
Ninafahamu, na hata hivyo ninajitahidi sana.
Mm. Mm.
Hayo mambo ninajitahidi sana. Kwa sababu stress za mke wangu ni stress zangu pia.
Eh. Eh.
Siwezi nikakubali mke wangu apate shida katika maisha yake.
Oh, haswa.
Japokuwa ni kawaida, mitihani nyumbani ni kawaida, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu apate kuishi vizuri mke wangu.
Eh. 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 Hata mimi nikija nikipata familia nitajitahidi bado.
Siwezi nikapenda ateseke huyu. Nampenda sana.
Oh. Ni sawa basi rafiki, nimekuja tu kumsalimia mara moja. Nataka kuwahi hapo, kuna ule mkaa wangu ule.
Hakuna shida.
Sasa ndio naelekea mara moja ili usije ukaungua.
Mimi niko hapa, sina pahali ninapokwenda.
Oh, sawa, sawa shemeji,
Utanikuta hapa
Naam.
acheni niwaache basi.
Karibu shemeji.
Lakini mnapendezana.
Asante.
kama kawaida yetu.
Rafiki. Ni sawa basi, shukrani shemeji.
Karibu sana.
Asanteni.
Karibu. Acha nikusindikize kidogo.
Karibu.
Asante, asante. Asante.
Twende tena.
Asante.
Oh, nasahau hata kuvaa viatu. Nisubiri.
Oh. Labda ni uchovu au?
Hapana.
Haya maisha mimi ni kama sijazoea. Sasa mimi inabidi nitoroke hapa mahali, maana maisha yenyewe ni magumu. Mimi ni kushinda njaa kila siku. Mume wangu kila akienda kutafuta huko anakuja bila chakula. Haya maisha yamenishinda. Maisha mashambani hapana, yamenishinda. Inabidi mimi nitoroke zangu nirudi kwetu. Nikiendelea hapa mimi nitakufa na njaa bure. Mambo. Salama, habari yako? Niko rafiki yangu. Jirani, mimi nimekuja na shida fulani hapa. Sijui kama utanisaidia.
Shida gani hiyo tena?
Jirani yangu, mimi pale nyumbani kwangu, kama ulivyojua mimi maisha huko yamenishinda. Kiasi ya kwamba mimi nimeamua tu nirudi nyumbani na sitaki mume wangu ajue. Na ilikuwa sina pesa yoyote ya usafiri yenye inaweza nifikisha nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa naomba unisaidie hata kama ni pesa kidogo ya kwamba itanipa usafiri wangu nifike nyumbani.
Ah, jirani.
Sijui kama utanisaidia pesa jirani yangu, alafu nikafanya kama usafiri kuja nyumbani.
Ah, maskini. Amekufanyia vipi?
Kama nilivyokuambia kuwa pale pale nyumbani kuna maisha fulani ambayo siyaelewi, kama nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni sikuli, na hayo maisha mimi sijazoea.
Rafiki, itakubidi uzoee.
Sina, ni vigumu mimi kuzoea rafiki yangu, ni vigumu sana.
Sisi huku tumezoea, huku kijijini. Vigumu, itakubidi.
Sasa mimi chenye nimeamua ni kurudi nyumbani na bila mume wangu kujua.
Itakubidi nikusaidie. Nakusaidia lakini usimtaje.
Ah, siwezi kutaja.
Kwani mimi
Hiyo ni siri yangu mimi na wewe, hakuna mtu yoyote mwenye anaweza jua.
mtu yeyote akikuuliza, mwambie mimi nimetumia njia yangu nikarudi mjini, usimtaje.
Jirani, mimi niko na akili zangu. Siwezi kutaja na wewe niamini. Siwezi kutaja.
Ngoja hapa kuna pesa kidogo hapa, kuna pesa kidogo nitakupatia jirani yangu.
Ah, nitafurahi sana rafiki yangu, nitafurahi. Nitafurahi sana.
Kwa majirani nakuja tujuane, mpaka tumejuana, mpaka tumekuwa marafiki jirani yangu.
Ndio hivyo. Ni kusaidiana kila kitu.
Nitakupatia hii hapa, utaenda, lakini usimtaje.
Siwezi kutaja, wewe niamini.
Ukimtaja shika.
Asante. Nashukuru.
Sawa.
Mke wangu Aisha.
Naam.
Sasa
Nimefika.
japokuwa nimechoka sana lakini sina muda wa kupoteza. Kwa sababu unajua mimi ni maskini, maisha yangu niambie. Nikichoka unaweza hata kunikimbia, maana maisha yanaweza yakawa magumu sana hapa. Sasa fanya hivi, nimetoka hapa kazini saa hii, lakini sina muda wa kupoteza. Tumeagana na rafiki yangu huko, kuna kazi tukafanya yenye inaweza ikatupea pesa. Maybe baadaye, labda baadaye ndio naweza nikarudi hapa.
Sawa basi.
Nisubiri hapa nyumbani, hapa hakuna shida, majirani wako wote hapa. Majirani wako tu wengi hapa. Wewe nisubiri hapa nyumbani, kama waisioga sana unaweza ukatoka hapa ukaenda kwa rafiki yako. Ni sawa? Sawa, nisubiri hapa. Sina muda wa kupoteza.